Bana, hivi ndivyo ambavyo unatazama namna ambacho kinaendelea hapa na haya ndio mazingira ambayo unayaona, ni miongoni mwa mazingira machache tu ambayo unayaona hapa, na hizi ni nyumba ambazo si mitaro, ni makazi ya watu wanayoishi unayatazama hapa, na hili ni nyumba ambazo ndo zinaendelea hapa. Hali ni tete, lakini kimsingi ni kwamba hichi ambacho unakiona tayari uokoaji unaendelea tayari jeshi la zimamoto kwa maana jeshi la usalama na uokoaji limeshafika hapa kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuwa mkubwa hapa. Na hichi ambacho nakitazama hapa ni mafuriko ambayo yanaendelea, lakini licha ya yote hatujapata taarifa yoyote kwamba kuna raia ambaye amepoteza maisha ama kuna matatizo makubwa ambayo yametokea hapa. Tayari raia wameshafika na kuanza uokoaji toka mapema. Tusogee ili uweze kutazama kwa ukubwa zaidi. Hichi ndicho unachokiona hapa. Hichi ndicho. Ngoja mwenyekiti tuzungumze naye. Tuzungumze mwenyekiti. Habari za muda huu?
Sawa, habari sasa hizi.
Kwema.
Safi kabisa.
Unaendeleaje?
Ah, bwana, hali ni mbaya.
Bana, poleni kwa hichi ambacho kinatokea hapa Mkuyuni.
Bwana, mpaka sasa hivi bwana bado hatujapoa, hatujui hali yenyewe ikoje, hatujapoa mpaka sasa hivi.
Pengine unaweza ukatupa tathmini chache. Kuna raia ama mtu yoyote ambaye tayari kashapata madhara aidha kuumizwa au kupoteza maisha kutokana na mafuriko ya muda mfupi?
Bwana, hatuna taarifa yoyote. Nadhani sasa hivi ni mapema sana kujua hiyo hali. Tusubiri kidogo, kama hali itajitokeza tutapata taarifa, lakini kwa sasa hivi bado taarifa yoyote hatujapata.
Lakini uokoaji uko vipi?
Uokoaji kwa kweli hapa huduma ni mbovu. Hakuna uokoaji wote hapa. Tunapewa kienyeji tu, watu wajitolea kama hivyo unavyoona. Lakini kusema eti pana huduma ambayo nani uokoaji labda serikali imekuja. Ya moto unaona hapa, lakini hakuna unachokifanya.
Binafsi kama mwenyekiti unaomba lifanyike nini?
Na hapa mimi naomba tu msaada, tuongezewe msaada hapa, kama kuna vifaa vingine vije tusaidizane hapa tuokoe watu waliobaki ndani huko. Unaweza unalia ndani huko. Hali sio nzuri.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani na wewe kuwepo hapa. Tuendelee.
Mpenzi mtazamaji wa MANAZI TV, karibu sana tukujuze. Moja kwa moja leo kuna tukio kubwa sana la maji kama unavyoliona. Leo tuko katika kata ya Mkuyuni, lakini angalia mazingira kama unavyoona, watu wamebomolewa makazi yao, lakini hizi zote zilikuwa ni nyumba moja kwa moja, kama unavyoona kwenye maji. Umeona mtazamaji? Hizi zote mama yangu. Mtazamaji, kama unavyoona watu wengine wako kule juu. Hizi zote zilikuwa ni nyumba za watu. Hapa kwenye nyumba za watu hizi leo, lakini zote zimebomolewa. Kama unavyoona watu walikuwa wameanika nguo hapa, lakini moja kwa moja, umeona hizi zote ni chupa. Moja kwa moja tunataka tuingie mpaka ndani kama unavyoona sasa hapa. Hii ni nyumba ya mtu na watu walikuwa wanaishi. Lakini tukio la leo mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, na bado kuna watu unavyowaona kule wamepanda juu. Kwa hiyo mtazamaji sasa angalia. Umeona mtazamaji? Hii ni nyumba ya mtu kama unavyoona, hiki kilikuwa ni chumba cha mtu. Kama unavyoona vitu vimejaa. Kuna maji yamejaa humu ndani unavyoona. Na kuna jiko vile vile au kuna mtu humu. Odi odi. Umeona pamejaa pote, vitu vimejaa. Sasa wale wangekuja tu Ah, moja kwa moja mpenzi wa MANAZI TV kama unavyoona. Lakini vile vile zoezi kubwa sana wamefanya wananchi kuweza kuokoa watu moja kwa moja. Wanaingia ndani, wanazama, wako tayari kujitoa kwa maisha yao, ndio ujue watu wana upendo. Kaka za saizi?
Salama, habari.
Moja kwa moja kuna watu walikuwa wanaingia ndani, wanaokoa watu. Jina lako unaitwa nani kwanza?
Naitwa Simon.
Yes. Mtazamaji, moja kwa moja hapo unatazama na watazamaji wa MANAZI TV, Star TV, moja kwa moja tuko online. Una lipi la kuongelea kwa tukio la leo?
Kwa tukio la leo kwa kweli napenda kwanza niwapongeze wananchi waliojitolea kwenda kuokoa baadhi ya watu waliobaki ndani. Lakini pia nipongeze pia jeshi la fire kwa ajili ya kuwahi kwenye tukio na kuzidi kuendelea kuokoa wananchi ambao wako kwenye nyumba hizo.
Kuna vijana kama unavyoona wale wa pale ni moja kwa moja kuriski maisha yao ili waweze kwenda kuwatafuta ndugu zao ambao ni wa Tanzania. Ni kitu gani cha kuambia wale?
Hapo naomba niwaambie serikali, kwa viongozi, mbunge, diwani, kwamba hawa watu wanatakiwa wapewe kipaumbele.
Cha kwanza kabisa kwamba kwa sababu wamejitolea wanakwenda kuokoa ndugu zao, lakini pia wana uhitaji fulani wa kupata changamoto fulani katika maisha yao.
Moja kwa moja mtazamaji utaenda na sisi, tutakuwa tunaona moja kwa moja mpaka ndani, tutakuwa tunafuatilia tukio moja kwa moja. Kama vijana wanaweza kujitolea kuweza kuriski maisha yao kwenda kuwaandaa vijana wao ndugu zao, na sisi moja kwa moja tunaingia moja kwa moja kwenye maji. Mpenzi mtazamaji wa Manaazi TV, moja kwa moja tunazidi kukujuza habari mbalimbali ambazo zimetokea leo katika kata yetu ya Mkuyuni. Moja kwa moja angalia kama unavyoona sasa nyumba zimefurika na inasemekana ndani kuna watu, lakini tutaona moja kwa moja. Lakini hapa hapa kama unavyoona watu wanazidi kujaa, wanashangaa. Lakini hebu ngoja tuchukue maoni ya watu wawili watatu. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Joshua.
Hebu tukio la leo unalizungumziaje?
Tukio leo naona ni mafuriko yametokea hapa Mkuyuni. Kuna watu, nyumba za watu zimevamiwa na mafuriko, alafu kuna watoto hapo wanatakiwa uokoaji, kuna watu wameokolewa, kuna raia wema ndio wanajitahidi kuokoa hapa.
Tunaona moja kwa moja gari la zima moto au gari la fire limeshafanya kazi, inaendelea kufanya huku kazi. Una maoni gani kuhusu serikali? Ongeza jingine au hilo hilo moja inatosha?
Kama serikali inatakiwa ongeze jingine, kwa sababu mafuriko maji ndio yanazidi kuongezeka.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Kwa mkazi wa Mkuyuni.
Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Manaazi TV, moja kwa moja kama unavyoona, tutazidi kukujuza, tuangalie je. Na moja kwa moja kama unavyoona mbele pale nyuma huko tulivyoona moja kwa moja gari la zima moto, gari la uokoaji tayari limeshafika. Tunaona hadi magari yamezama mule, na kuna wengine. Tunaendelea kukujuza moja kwa moja. Na moja kwa moja tutakuwa tunafuatilia kile kinachoendelea kwenye kata yetu.
Wewe toka, huyu hajui kuogelea huyu. Ona kurupuka kidogo. Alikuwa anaenda huyu. Sio
maji, msiakimbilia ya maji. Nenda na maji.
Oh, ile nyumba ya kwanza kuna watu kule. Kule. Huku.
Sasa anapita kwenye misumari anapita wapi? Jamaa.
Tuko kazini, tutaingiza mara mbili hapa.
Hapo na maji yamebana.
Sio huyo. Yule ni mkaka sijui wa Mwaloni amevaa kipenzi. Ameingia mimi namuona. Ndio wale walikuwa wameshikana wanne. Mayongo si ameshakimbia muda mrefu. Hiyo ndio hao ndio wazima moto. Huyo mkaka ndo ameibiwa simu.
Waokoaji.
Ndo ameibiwa simu.
Wapi?
Amempa mtu amshikia huyo huyo mkaka. Kashaibiwa simu.
Kweli watu wetu wa professional.
Yaani kama hivi
Anadondoka anaenda. Sishuka hapo.
Anataka ya kabera jifunike.